Zina maradhi mengi. Mimi kweli siwezi kuvaa kwa sababu ina joto, ina nini. Ni kawaida, nashangaa watu wanachukulia kama kitu kikubwa. Kwani kama sijavaa hiyo nguo ya ndani, kwa mfano hapa si nimevaa vizuri tu. Hapa kwani hapa mimi niko.
Yes mwanangu, nikwambia hii ndo channel ya Kijanja mwana kuleta interview na wana ambao wanatisha sana kwenye muziki wa Bongo Flava mwanangu. Sasa nilikuwa napiga story na Miss Bella, alisema kuna mshikaji wake hivyo yani kafanya naye ngoma. Nikaona sio kesi mwanangu, nipige naye story na yeye atuambie bwana kwa nini kashirikishwa yeye kwenye ngoma ya mpenzi wake. Haina noma. Mambo vipi mzee?
Kama mambo vipi?
Nani vile mzee anakuita?
Ikiwa time, ikiwa time.
Yes, ikiwa time mwanangu, kwa nini wewe umeshirikishwa na Miss Bella japokuwa ni mtu wako?
Wewe Miss Bella ni msanii mzuri, hata kwenye ngoma ukisikia ngoma zake ni msanii mzuri kwenye music. So mpaka ameniita yeye tumefanya ni featuring, ina maana ameshajua kuna kitu ambacho naweza nikakifit kwenye ngoma yake. Yeah.
Sawa, kwa nini Iki Bella?
What?
Kwa nini Iki Bella?
Kwa nini Iki Bella? Ikiwa time. Means not Iki Bella, ikiwa time.
Yes, ikiwa time. Kwa nini Iki hivyo mwanangu? Kwa nini asiwe mwingine na ukawa wewe kwenye ngoma yake?
Miss Bella anapenda kitu kizuri, nadhani hamna msanii ambaye anapenda kufanya ngoma mbaya. Unajua? Ina maana mpaka amenitafuta mimi na akanitunuku nifanye naye ngoma, ina maana ameshaona kuna kitu ambacho naweza kufit kwenye ngoma yake. That's why ikatokea hivyo.
Tofauti na ngoma ya Miss Bella, kuna ngoma nyingine ambayo ulishakwisha kuimba labda?
Ziko nyingi, ngoma ziko nyingi, nimefanya na wasanii wengine wakubwa, ziko nyingi tu. Yaani sasa hivi ni bumper to bumper.
Kama kwa mfano, kama ngoma gani ambayo umefanya na msanii mwingine tofauti na Miss Bella?
Nimefanya ngoma inaitwa Chap Chap, nimefanya na Barnaba. Kuna ngoma zingine nimefanya na Baisa. Ziko nyingi nyingi ngoma. Nikisema kuzitaja, labda ukisubscribe kwenye YouTube account utaona.
Sawa, tumeona wasanii wengi sana wa Bongo Flava sasa hivi wakiwa wanaimba na watu wao, lakini mwisho wa siku inakuwa si mapenzi tena, mpaka mwisho wa siku wanakuwa na break up. Kiupande wako wewe na umeimba na Miss Bella, imekaaje hii?
Mimi naona ni mzuka tu. Unajua sometimes kuna watu wana fake. Unajua kuna mtu anaweza kwenda kwa mtu kwa sababu ya kitu, au pengine unaweza kukuta mwanamke anamapproach mwanaume kwa sababu ya kazi, lakini pia anaweza kampenda zaidi kudanganya kutokana na kumtumia kwenye kazi zake. So watu wengi wana fake, lakini ni kitu ambacho nimekienjoy na nimekipenda zaidi ni kwamba tumekutana na watu ambao hatuwezi kufake chochote. Umeelewa? Hiyo ni bora uishi maisha real ambayo kufake, yani unajua unapofake kitu siku zote waga kinatokea kibaya, matokeo yake waga ni mabaya obviously. So si imani hicho kitu kama kinaweza katokea kwangu. Yeah.
Kwa tusubiri wewe na Bella kufanya likiki ili mradi ngoma ziweze kwenda ama?
Kiki na maana gani? Hatuwezi kufanya ngoma kiki. Hatuwezi kufanya kiki kwa sababu tu ngoma zote. Kitu kizuri kinajitembeza chenyewe. Unajua kizuri kinajiuza chenyewe. Umeelewa? Sio kufanya kiki kwa sababu kiki tayari ni mtu ana fake afanye kiki ili kusudi aweze kutoka. Hatuwezi kufanya kiki. Kiki ya nini? Kitu kizuri, tuna imani kwenye kazi, tuna imani kwenye jitihada za kufanya kazi. Kitu chochote ukijitihadi kwa chochote unachokifanya lazima kitu kisogee kwa upande mmoja au mwingine. Hawa wanaofanya fanya kiki ni wao, lakini siwezi kuimani kwenye kiki mtu unaweza kana nini hivyo.
Lakini ulishafuatwa labda na watu wasanii wengine kufanya kiki na ukazingua au?
Wapo ya, huo ni kweli wapo, lakini siwezi kufanya hicho kitu. Kwa nini nifanye? Yaani kwa nini nitumie mimi ili kusudi yasogee?
Unaweza ukataja.
Alafu kwa nini nilete maana mbaya kwenye jamii? Na ni kitu ambacho ni cha uongo. Siwezi kufanya mimi hicho kitu.
Sawa, ulishawahi kufuatwa na msanii gani labda kufanya kiki ukakataa?
Siwezi kumtaja, wako wengi. Kwa nini nimtaje? Wako
Haina noma, kwenye game ya Bongo Flava kuna watoto wa kike wengi sana ambao wanafanya mziki. Wewe plani yako labda kuna mtu mmoja ambao unaiwish kufanya naye ngoma?
Kiukweli kwa bongo bongo hapana, kwa sababu mimi hata mimi muziki unaoimba uko tofauti kidogo, kwa sababu na imani hata mimi studio ninapofika studio sihitaji nguvu ya mtu yoyote, mimi mwenyewe namaliza. Kwa hiyo kusema kama nifanye na msanii yoyote, ikitokea nitafanya, lakini bado sijafikiria hicho kitu mpaka sasa hivi.
Sawa, sisi ni mashabiki wako, tunaangalia kitu kwamba labda umetumia Miss Bella ili aweze kufikisha kwenye mziki wako, yani utoke kimziki. Unalizungumziaje hilo? Kwa sababu tumeona wengi ambao anamtumia mtu ili aweze kufika mahala fulani. Kiupande wako wewe imekaaje hiyo mwanangu?
Wache ongee, unajua hata darasani bana, unakuta wanafunzi wako 100 lakini sio wote wanaopata 100%. Kuna wengine watapata zero lakini mwalimu ni yule mmoja. Kwa hiyo maneno watu kuongea yapo. Lakini siwezi kumtumia mtu, ndio maana nimekuambia mara kwanza mimi siwezi kufake kwa chochote. Siwezi kumtumia mtu kwa sababu nifiche mali. Mwisho wa siku mimi muziki nishafanya long time ago. Isipokuwa tu kwa sababu ya masomo na nini na nini nika stop, lakini pia niko chini ya management fulani. So mkataba ukanisumbua sumbua kidogo, lakini baada ya hapo ngoma zinarudi na mambo yanaenda kama haya. Lakini sio kusema labda namtumia kwa sababu ya kiki, no.
Sawa, kumekuwepo na management kusimamia wasanii, lakini mwisho wa siku wasanii ndo wanaikimbia management. Nyinyi kiupande wenu wewe na Miss Bella imekaaje?
Sisi hatuna management, sisi wenyewe ndo manager. Muziki tunaosimamia sisi kama sisi. Umeelewa? Yeye katoka kule, mimi nimetoka kule. So tukaona kwa nini tu.
Kwa nini tunapoteza nguvu zetu sisi kwenda studio kufanya kazi, kutumia akili, unachoka akili mpaka mwili, alafu tena baadaye mtu anakuja kutumia kwa njia moja au nyingine. Umeelewa? Kuna watu wa hivyo wanaopata bahati ya kumenejiwa na manager, lakini sio wote wanaofanikiwa. Na ndio maana unakuta mara nyingi pia swali lako liliuliza, unakuta mara nyingi pia wasanii wanakimbia kwa sababu ya kutokana na contract, mikataba inakuja wanashinda, yani mkataba inakuja kuwafunga baadaye kutokana na mazingira yenyewe, unajisi unavyoyaona. Kibongo bongo naona kama kumenejiwa ni kitu ambacho ni kuseme kutopewa haki za msingi kwa kati ya msanii na meneja wake.
Kuna changamoto gani kufanya mziki na mpenzi wako mzee?
Sioni changamoto yoyote.
Najua kuna zile studio mara nenda rudia nenda rudia, inakuwaje kwa kweli?
Kawaida, kawaida. Yaani studio kawaida. Kwenda kurudia ni kawaida tu. So unajua kitu kizuri, yani kitu kizuri lazima ujitutumue kwanza, cha kwanza. Umeelewa? Kwa kwenda kurudi ni kawaida, lakini pia ni mtu ambaye nimemwamini. Kwa hiyo anaponiambia naenda labda studio za fulani fresh, namwachia tu aende kwa sababu namwamini. Ina maana kama atakuwa ananifake mimi, atajua na Mungu wake. Lakini si imani hicho kitu kama nacho.
Yes mwanangu, huyo alikuwa ni mtu ambaye mume wake Miss Bella katutambulisha kwenye ngoma ambayo wamefanya wote. Sio kwamba uogope kufanya ngoma moja na mkisa kutoka kitaani, lakini pia tucheki tu Instagram, Facebook, hata kwa namba za simu tunaweza tukakutajia baadaye, lakini sio sasa hivi. Tunapiga story na mshikaji mwalimu matatu kutaka kuyajua. Kwa mfano mwanangu, labda unatoka, mmesha kutoka wewe na Miss Bella labda kwenda club hivi mkahenya au nini?
Mi club sisi watu wa club.
Kwenye ni watu wa kanisani ama?
Sio kanisani, yani tunafanya music lakini sio club kwamba tunatoka club kwenda kufanya nini club. Kama tunataka drinks tunakunywa ndani, lakini sio kwenda club kufanya nini, kucheza muziki club. Si hatujui kufanyaje hicho kitu.
Sawa, mashabiki zenu wanawapata katika platform gani kama wakitaka kuangalia ngoma zenu?
Wao wenyewe wanaweza kutusubscribe kwenye YouTube account, kwenye bio ya Miss Bella atatizama ngoma, kwenye kwangu ikiwa Temu atatizama ngoma. Kwa hiyo bahati nzuri wanaelewa.
Sawa, ongea na mashabiki zako.
Nawapenda sana washabiki wangu, kama mkoa kula ngoma mpya inakuja, Miss Bella featuring Ikiwa Time, au sio? Jana nje kidogo. Basi acha nishushe mizigo safari kwa madoido, mama viuno feni, ila stage ni show. Wa WhatsApp Ikiwa Time wanachoni kama Suru Mange Bachege TV tena Sebe Duka wa Tem Classic. One love.
Yeyo.